Wakati huo Sony bado ilikuwa haijaingia vile sana, japokuwa ilikuwa imesign watu wawili watatu kutoka East Africa na wakani approach mimi wakati ule, lakini sasa nikiangalia sana kwa undani ilikuwa unajua when the deal is too good tunasema think twice. Tonyo mrefu, unapewa nyumba, unapewa ndege, unapewa gari, mambo kama yale. Pale niliambiwa vitu vya ajabu. Wazungu walikuja kutoka Ulaya wakanitafuta, wakasema bana, sisi tumekutafuta kwa muda na tunakutaka tusaini na wewe hii deal. Unaona, mtonyo ulikuwa mtonyo mrefu tu, ila sasa pale kwa kusaini pale ndio niliambiwa hakuna kusaini na kalamu. Hakuna autii kalamu, bali unajikata, unaweka alama ya damu.
Unajua ni Cannibal kichwa kibovu na itabaki hivyo. Inakuwaje mwanangu?
Safi sana, vipi?
Kama kawa.
Unyama mwingi ndugu yangu.
Au sio? Unasema pasta wa kisasa.
Au sio? Bwana Yesu asifiwe kwanza kwa ndugu zangu wale wa Kristo na nini na nini, au sio? Bado moto unawaka.
Bwana.
Bwana.
Mimi niseme tu swali moja ambalo nitakuwa najiulizaga, unasema Cannibal ame change kwa Mkristo. Lakini kuna vitu havijabadilika kwa sababu tuli expect maybe watu wangeona labda Cannibal angenyoa rasta. Cannibal ange change muonekano wa manguo, lakini mpaka leo bado ni vile vile. Labda mbona iko hivyo?
So unajua pande hizi tunaongozwa na roho. Na sometimes hizi rasta zangu huwaga ni ushuhuda kwa wengi wale, unaona? Ni ushuhuda rasta zangu, maana wengi wameokoka kwa sababu ya hizi nywele zangu pia. Unaona? Marasta kibao. Unajua Mungu Yani kwa ufupi Mungu haangalii ati nywele nini.
Leo hiyo point.
Mungu akikuangalia na kuangalia